Makofi mengi kwa watumishi wa Mungu wa meza kuu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu wa ratiba Pastor Shell. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba tujipigie makofi sisi ambao tumefika kwenye kongamano hili. Haleluya. Hili ni kongamano kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunawalika majirani, tunawalika ndugu zetu ambaye unasikia sauti hii, haujachelewa, kimbia haraka kwenye kongamano hili. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kila mtu unayesikia sauti hii, uwe jirani, uwe mgeni, uwe mpita njia, unakaribishwa, na wewe ni muhusika, na wewe ni mgeni rasmi wa kongamano hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena kuweko majira haya mahali hapa kwa ajili ya kongamano zuri la ufungulivu wa familia zetu. Na tunaamini baada ya kongamano hili mimi sitakuwa kama nilivyokuwa na wewe hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe uliyefika mahali hapa, tegemea kupokea majira mapya. Tegemea kuwa mtu asiye wa kawaida. Mahali hapa tutatoka tukiwa tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mahali hapa tutatoka tukiwa tumebarikiwa na Bwana. Mahali hapa tutatoka tukiwa tumegeuzwa kuwa watu wengine. Makofi kwa Yesu. Majira mapya wewe ndio unatakiwa uyabadilishe. Wewe ndio unatakiwa ubadilike na ujitambue kwamba sasa naingia kwenye majira mapya. Sasa naingia kwenye msimu mpya. Sasa mimi sio mtu wa kawaida. Sasa mimi sio yule wa mwaka jana. Sasa mimi sio yule wa asubuhi. Sasa mimi sio yule wa jana. Haleluya. Kwa wewe amua kubadilika. Naamini hakuna aliyekuja kwenye kongamano hili kwa bahati mbaya. Uko mahali hapa kwa kalenda ya Mungu. Mungu ndio ametaka uweko mahali hapa na sio bure wewe kuweko mahali hapa. Kuna jambo lisilo la kawaida Mungu anataka alifanye kwenye maisha yako. Kwa kaa mkao wa kupokea. Kuna watu tukikutana nao mwaka kesho watakuwa na shuhuda ya mambo makubwa walioyapata kutoka kwenye kongamano hili. Nafikiri kila mtu utamani kuyaona majira mapya. Kila mtu tamani kuona kitu kipya, tamani kupokea kitu kwenye kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, unapohudumia wengine, unapohudumia watu kwenye kongamano hili, usinipite. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tupo watumishi wa Mungu wengi, na kila mtu Mungu amemuita kwa namna yake. Kila mtumishi aliyefika mahali hapa ana hazina ya kutosha ambayo anakuja kuachilia kwenye maisha yako. Andaa kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya. Na nataka sasa kila mtu uwe barozi. Wangapi unatamani marafiki zako wafanikiwe? Unapenda marafiki zako wafanikiwe? Inua mkono juu. Sasa kila mtu ualike wale unaowapenda. Waambie kuna kongamano zuri. Siku ya kesho kutwa mimi nitatoa zawadi kwa watu walioleta marafiki zao. Bwana Yesu asifiwe. Na zawadi yangu itaendana na idadi ya marafiki uliowaleta. Yaani hata kama umewapata watu wanatosha gari, nipigie simu. Mimi nitatuma nauli, wote watafika hapa. Hata kama marafiki zako na marafiki 50 kule walipo, mimi nitakuja kuwachukua waje kwenye kongamano na warudi kule waliko kwa gharama zangu. Simpe Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitalipa gharama kuanzia watu 10 tu, popote walipo, madamu wako ndani ya mji wa Dar es Salaam, nitawagharamie. Wangapi wanataka washiriki hizi baraka? Nimeiona mikono.
Nategemea simu zitakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Leo ni siku njema, siku nzuri sana, kwa sababu leo msingi unajengwa. Uimara wa jengo inategemeana na msingi uliotangulia pale chini. Kwa hiyo uimara wa kile kitu utakachokipata wiki hii upo siku ya leo.